Aliyemiliki nisikie amen. Mwaka huu ni mwaka wangu wa
Tazame wewe wapoteza maneno yao sio kitu wala sio baya.
Mahangaiko, roho za magonjwa, anza kutangaza kila nguvu za giza, toweka, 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 toweka. Achia familia yake, achia watoto wake, achia hii boma, achia hii familia kwa jina la Yesu Kristo.
Wala usiwatazame, hawana jipya, hawana jipya, hawana jipya. Maneno yao wala yasikutishie. Walisema watumishi wengi waliopita, walisema watumishi wengi waliopita, wengi hata wao walitukanwa, wengi hata wao walionekana si kitu. Wewe tazama Mungu, usitazame maneno ya wanadamu. Kusudi lako Mungu ndiyo anajua. Mwanadamu anasema ukimtendea jema anaona ni baya, ukimtendea zuri bado anaona ni baya. Tazama Mungu anasema nini, usitazame maneno yao. Tazama wito wako, mtazame Mungu wako, maana Mungu anajua wewe ni nani. Hata wanadamu wakuseme vipi, usiwatazame hao. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Wapoteze, wapoteze, wapoteze hao. Ni wabaya, hawana lolote. Wewe tazame wewe, maneno yao sio kitu, wala sio baya. Hawana jipya.
Nyosha mikono yako kwa Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Asante kwa sababu umetuzingira tangu tumeingia 2026. Umetuzingira kwa wema wako, umetuzingira kwa wema wako, umetuzingira kwa neema yako, umetuzingira pande zote. Hata walipotamani kuiona aibu, wewe Yesu hukuacha aibu ipite katika malango yetu. Bado tunanyenyekea katika mkono wako wa neema, hata siku ya leo, tarehe ya leo, tunanyenyekea chini ya wingu lako Baba, kama ambavyo wakati wa mchana waliongozwa na wingu na wakati wa usiku kwa ile nguzo ya moto. Ee Bwana, tunanyenyekea chini ya uvuli wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, neema yako na ikadumu juu ya familia hii, juu ya boma hii, juu ya baba huyu, juu ya huyu mama, juu ya hii familia, hata pale ambako alikuwa haoni njia. Yesu, wewe ni njia ya kweli na uzima, ukajifunue kwa namna tofauti siku ya leo. Hata huyu ambaye alikuwa haoni tumaini, Yesu, wewe ambaye ni Bwana wa yote, wewe ambaye ni Bwana wa yote, wewe ni yote katika yote, ninaomba siku ya leo, fanya jambo jipya, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya.
Tenda jambo jipya Elishadai kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ongeza makofi ya shukurani mbele za Bwana. Aliyemiliki nisikie amen. Gonga na jirani yako mwambie hongera kwa kumiliki. Hallelujah. Hallelujah. Kama ulivyosimama ndivyo ambavyo mambo yako yasimame mwaka huu. Mwambie jirani yako simama, simama, ni saa ya muujiza. Mwambie ni saa ya muujiza. Mambo yangu yote, mambo yangu yote, hakuna yeyote awezaye kunisukuma na nikaanguka chini. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kumiliki kwa viwango vingine na kupita katikati yao. Kuanzia leo navaa neema ya kumiliki kwa viwango vingine. Biashara yangu, wateja hawatapungua safari hii, hawatakuwa wachache safari hii, kwa jina la Yesu. Nyota yangu inang'aa, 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 inang'aa. Kuanzia leo, magonjwa sio sehemu yangu. Wala usitake mwaka huu maadui zako wapotee mbele yako. Mwaka huu waombee maadui zako wawe na afya njema, waache wawe karibu na wewe, lakini ongeza mahusiano na Mungu wako, ili kusudi Mungu aweke meza machoni pao, meza ya utele, meza ya kumiliki, meza ya baraka, meza ya ushindi, meza ya baraka, meza ya utele, meza ya kumiliki. Tazama, ninaandaa meza machoni pa watesi wako, na kikombe chako mwaka huu kitafurika na baraka, kitafurika na mema, kitafurika na baraka, kitafurika na mambo mema safari hii. Katikati yale magumu ambao wanakusudia eti wakuone nayo, watashangaa ndo unapenya, unaongezea, unajenga afya njema, unaimarika juu ya afya yako, unaimarika juu ya nyumba yako, na hiyo neema iwe juu yako. Nisikie amen. Hebu nyosha mikono yako juu kila moja. Leo tutajifunza kwa habari ya somo linasema kumiliki baraka katikati ya agano. Kumiliki baraka katika agano la Ibrahimu. Kumiliki baraka katika agano la Ibrahimu. Sasa tujifunze namna ambavyo unaweza kumiliki. Somo letu linasemaje? Nisikie sauti hadi kule nyuma. Somo letu nasema kumiliki baraka katika agano la Ibrahimu. Kumiliki baraka katika agano la Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anashika maagano. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anashika maagano. Utaona pale mwanzo wa uumbaji wa mwanadamu, Mungu alipomuumba Adamu ama alipomuumba mtu, alimpa Neema ya kukaa katika uwepo wake kwenye bustani ya Eden. Haleluya. Mungu alipomuumba mtu alimuumba akiwa na neema ya umiliki. Mungu alipomuumba mtu alimuumba akiwa na neema ya umiliki. Alimpa neema ya umiliki. Lakini makosa ama maovu aliyoyafanya huyu mtu pale bustani ya Eden ndiyo ambayo yalimsababishia ile neema ya umiliki iondoke. Lakini Mungu alipomuumba mtu alimpa neema ya umiliki ndani yake. Ndiyo maana unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 28 utaona Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, ili akatawale. Huwezi kukitawala kama hukimiliki, kama si miliki yako. Kama ni miliki yako utaweza kukitawala. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu alimpa nguvu ya umiliki ndani yake. Lakini makosa yaliyofanyika pale Eden yalisababisha ile nguvu ya umiliki iondoke kwa huyu mtu. Baba wa milele, Baba wa milele. Mungu alipomuumba mtu alimweka kwenye uwepo wake ili amiliki na kutawala. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 na wa 15 utaona kuna mambo haya. Hiyo sura ya 2 mstari wa 7 utaona hiyo sura ya 7 ni uumbaji wa huyu mtu. Hebu sema uumbaji wa mtu. Tuseme tena, tuseme kwa sauti, tuongeze tena sauti. Mwanzo 2:7 tunaona uumbaji wa mtu. Natamani hata yule ambaye hana mahali pa kuandika aondoke na vitu kadhaa. Uumbaji wa mtu tunaona kwenye Mwanzo 2:7. Baada ya huyu mtu kuumbwa kwa mavumbi ya ardhi, amen, tunaona Mungu sasa baada ya kumuumba huyu mtu akaamua kumweka kwenye eneo lake la umiliki, lakini katikati ya uwepo wake. Akaamua kumweka kwenye bustani ya Eden. Hutakiwi kutumia nguvu sana ili mambo yatokee. Hutakiwi kutumia nguvu sana ili vitu vyako viende. Ukiona kuna mahali unatumia nguvu sana, ujue kuna shida mahali. Tangu mwanzo haikuwa mwana wa Mungu utumie nguvu ndo mambo yaende. Amen. Kama tuko pamoja nisikie amina. Baada ya anguko, hapo ndipo tukaanza kusafa. Hapo ndipo ile nguvu ya umiliki ikawa imeondolewa kwa huyu mtu. Alinyang'anywa ile neema ya kumiliki. Ndiyo maana sasa baada ya adui kuchukua ile neema ya umiliki kwa Adamu, ile nguvu ya kumrubuni mwanamke, na mwanamke akaenda kumwambia mume wake Adamu, nakula hili tunda, nimeambiwa 1 2 3 itakuwa hivi. Na mwanaume alipokula naye wakajikuta wako uchi, wakajikuta wameondolewa kwenye nafasi yao, wameondolewa kwenye ile neema ya umiliki. Ndio maana Mungu alipokuja akauliza, Adamu uko wapi? Adamu akasema niko huku nimejificha, maana naliogopa kwa sababu tuko uchi. Akaambiwa ni nani aliyekuambia uko uchi? Hapo ndipo akaambiwa, je, umekula matunda ya mti ule ambao nilikuagiza usile? Baraka zitaanza pale utakapoanza kutii neno la Bwana. Baraka zitaanza kwako utakapoanza kutii neno la Bwana. Kwa nini huyu Adamu Alifukuzwa nje ya Eden kwa sababu alishindwa kutii neno la Bwana, agizo la Bwana. Agizo gani? Aliambiwa hivi, matunda ya miti yote yaliyoko kwenye bustani hii waweza kula, ila ule mti wa pale msile matunda yake. Lakini baadaye akainuka adui, akapita kwa mwanamke akamwambia, eti ni kweli mmeambiwa msile yale matunda? Mwanamke akasema ndiyo, tumeambiwa tusile. Akaambiwa hapana, Mungu anajua mkila mtafanana naye, kwa hiyo kula kidogo. Biblia inasema mwanamke alipoona yale matunda yafaa kwa macho na yafaa kwa maarifa, akatoa akala, akampelekea na mme wake. Na mme wake Adamu alipokula wakawa uchi, wakajificha. Walipojificha, hapo ndipo kesi ikaanza sasa kwenye hiyo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 19, utaona vile ambavyo Mungu alipokuja akamuuliza Adamu, imekuwaje? Akasema si mimi, ni huyu mwanamke ulionipa. Mwanamke naye akasema sio mimi, ni yule nyoka mliomfukuza huko mbinguni, ni adui mliompiga huko mbinguni. Haleluya! Na ndipo nyoka akageukiwa akaambiwa, aha, imekuwaje? Akasema yeye hakupewa mahali pa kujitetea. Bwana akasema, kwa kuwa umefanya hivi leo, umefanikiwa kumwondoa mwanangu kwenye uwepo ambao nilikuwa nimemweka, basi ninakupa ahadi, kuna siku inakuja, huyu mwanamke atakuja kuzaa mtoto, na huyu mtoto atakuja kukuponda kichwa, na huyu mtoto atakuja kukuponda kichwa, na atakunyang'anya hii nguvu ya utawala, ya umiliki ambaye umemwibia sasa hivi. Halo, ndiyo maana sasa tukifuata vizuri Biblia, ukisoma Mathayo sura ya pili, Mathayo sura ya pili, Mathayo sura ya pili.
Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema.
Ndiyo.
Mstari wa pili. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mstari wa tatu. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Kwa nini mfalme Herode afadhaike moyoni mwake? Kwa wasomi vizuri wa Biblia utaona kwenye kitabu cha Ufunuo, utaona Herode ndani mwake kulikuwa na roho ya adui. Ndio maana alitaka kumwangamiza Yesu tangu akiwa mchanga. Lakini ukiendelea chini ndipo utaona mamajusi walipoenda kumwangalia mtoto Yesu. Baadaye malaika akawatokea mamajusi katika ndoto, akawaambia msishike njia ile ile ambayo mliijia, msimpelekee taarifa huyo Herode, maana anataka kumwangamiza Yesu. Shikeni njia nyingine muende zenu. Na hapo hapo malaika akamtokea Yusufu akamwambia, mchukue mtoto Yesu mpeleke Misri, maana Herode anataka kumwangamiza. Maana yake kwamba ni ile vita ya bustani ya Eden ilikuwa inaendelea. Haleluya! Shetani hakuishia hapo. Ukisoma Mathayo sura ya 4.
Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Mstari wa pili. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mstari wa tatu. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Mstari wa 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Ndiyo.
Mstari wa 6. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Akamwambia,
Mstari wa 7. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, Usimjaribu Bwana Mungu wako. Mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ndiyo. Miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Mstari wa 9.
Akamwambia,
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
haya yote nitakupa. Je, umeona hapo shetani amemwambia? No, umemwona hapo Yesu akimwambia hapana, we hauna cha kunipa. Haleluya. Mstari wa 9 akamwambia haya yote nitakupa. Baada ya kumuonyesha kwanza mstari wa 8 akamwambia haya yote nitakupa utakapoanguka na kunisujudia. Jibu la Yesu, si angeweza kusema hivi, we ni muongo, tena ni baba wa uongo, utanipa miliki hii yote, kwani ni ya kwako? Hii miliki yote ni ya Mungu. Amen, amen. Lakini hapo huoni Yesu akimbishia shetani, ila alimwambiaje? Mstari wa 10.
Mstari wa 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako pekee. Haleluya. Unaona sasa hapa kuna kitu natamani ukione hapa, alafu tupige hatua. Baada ya anguko la Adamu alipoteza ile neema ya umiliki. Ndio maana shetani alikuwa na ujasiri wa kumwambia Yesu, yote imo mikononi mwangu. Nikajifunza, si kila unayemwona amemiliki amemilikishwa na Mungu. Si kila unayemwona amemiliki nafasi fulani amemiliki kwa njia unaijua wewe. Halo, haleluya, haleluya. Hapa ndipo sasa vita ndiyo ambayo ilianza kati ya ile ahadi ya sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 18 kitabu cha Mwanzo. Shetani anamwendea Yesu. Mtu akiwa amefunga siku 7, huwezi kumpa chakula kigumu ale, anaweza akafa. Mtu akiwa amefunga siku 8 kavu, hakula chakula chochote, ukija kumpa chakula kigumu anaweza kufa. Lazima ataanza na chakula kilaini laini, chepesi. Amen. Kwa hiyo lengo la shetani kumwambia Yesu, ikiwa ni mtego, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu. Kumbuka hapo amefunga siku 40. Hebu geuza hilo jiwe liwe mkate alafu ule. Ilikuwa ni mtego, lakini akamwambia mtu hawezi kuishi. Haleluya. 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 Lakini natamani uone hapo huo mstari wa 10, ndipo Yesu akamwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake. Kumbe kuna watu ambao wanapiga magoti kwa shetani, anawapa kumiliki, lakini sisi tumepewa neema ya kumiliki katikati ya agano la Ibrahimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Baraka zetu za kumiliki zinaanzia kwa Ibrahimu. Zinaanzia kwa Ibrahimu. Hapa tunaona kwa habari ya Yesu vile ambavyo alikuja ulimwengu. Alikuja ulimwenguni. Kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni? Yesu alikuja ulimwenguni ili aje atuokoe na maovu yetu na kuja kutupatanisha kwenye agano la Ibrahimu. Yesu alikuja ulimwenguni kuja kumwokoa huyu mtu aliyeanguka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 18. Kwa hiyo Yesu alikuja kumwokoa, kuja kutengeneza kwa yule ambaye mtu wa kwanza alipoharibu pale bustanini. Kwa hiyo Yesu alikuja kuchukua ile dhambi. Yesu alikuja kuchukua ile laana. Ndio maana mwanaume wewe ambaye imeandikwa kwa jasho utakula sijui michongoma, hiyo michongoma haina nguvu juu yako pale ambapo wewe utaamua kumpokea Kristo. Yesu anapokuwa pamoja nawe, wewe unapokuwa pamoja na Kristo, wewe unapompokea Kristo, na Kristo alikuja ili abebe ile laana Ambayo tayari iliachiliwa, ile laana ambayo ilikuwa imesimama. Kwa hiyo unapompokea Kristo ndani ya moyo wako, unapomkiri Kristo ndani ya moyo wako, maana yake ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho umeondolewa kwenye kule kusafa, umeingizwa kwenye neema, umeingizwa kwenye kumiliki. Badala ya kumilikiwa na ugumu, utaanza kutembea kwenye wepesi kwa jina la Yesu. Baada ya anguko la Adamu kwenye bustani ya Eden, Mungu aliagiza kwa mkono wa Nuhu, Nuhu atengeneze safina. Safina ile ilikuwa ni alama ya neema ya wokovu katika Agano Jipya. Haleluya! Ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 9 utaona hapo kwa habari ya maagizo ya Mungu kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Nuhu. Hebu sema Nuhu alipokea maagizo ya kutengeneza safina kama alama ya neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanzo 6 mstari wa 8 na wa 9 utaona, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hapo baada ya wanadamu wote kuharibika, kutembea katika uovu. Ndio maana nilikwambia mwaka huu ili utembee katika malango ya kumiliki, tembea katika malango ya utakatifu. Amen. Kwa hiyo Nuhu alipokea maelekezo ya kutengeneza safina. Kila aliyeingia ndani ya safina alibaki kuwa salama. Kila aliyeingia ndani ya safina alibaki kuwa salama. Kwa hiyo Mungu baada ya kuona anguko limetokea kwa Adamu, kwa sababu katikati ya wale wanadamu alijisazia mtu wa aina ya Nuhu ambaye ndani mwake hakubebwa na lile anguko, ambaye ndani mwake hakubebwa na ule ubaya, alibakia katika njia za Bwana. Kwa hiyo kupitia Nuhu tunaona agano linaanza kuimarika, agano linatokea kutokea Nuhu. Agano la nini? Agano la kuto kuigarikisha dunia kwa maji tena. Lakini agano la Nuhu ilikuwa ni alama ya neema ya wokovu kwenye kitabu cha Agano Jipya. Kwa hiyo kila aliyemsikiliza Nuhu, kwa maana Nuhu alipewa ujumbe, alipewa injili. Jamani, jamani, kuna gharika inakuja, ingieni ndani ya safina ili kusudi gharika ikija msije mkabebwa na gharika. Ambayo sasa hivi injili ya kwamba jamani, kila atakayetubu na kuokoka akaingia ndani ya wokovu, siku Yesu akija atamnyakua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili ya Nuhu ilikuwa ni kwamba jamani, njooni tushirikiane, tutengeneze safina, tuingie ndani ya safina, kuna gharika inakuja. Lakini watu hawakumsikiliza Nuhu. Kwa hiyo Nuhu akabeba ile injili, akatembea nayo, akaitengeneza safina. Ilipokamilika akaambiwa, ingia wewe pamoja na familia yako, lakini chukua wanyama wawili wawili, hakikisha unachukua dume na jike, unawaingiza ndani ya safina. Kwa nini? Mungu alikuwa anahifadhi uzao. Halo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele, Baba wa milele. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo 6 mstari wa 8 na wa 9 utaona kutengenezwa kwa safina na Nuhu anaingia ndani ya safina. Hebu naomba tusome hapo.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Ndiyo.
Mstari wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Ndiyo.
Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Mstari wa 10. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem na Ham na Yafeti.
Rudia mstari wa 9.
Mstari wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Nuhu alikuwa Alikwenda pamoja na Mungu. Amen, amen. Maandiko yanasema Nuhu alikwenda pamoja na Mungu, maana kwamba alitembea katika njia ya Bwana, na Bwana akaamua kutengeneza safina kwa mikono ya nani? Ya Nuhu. Kwa hiyo kila aliyeingia ndani ya safina alikuwa salama. Okay. Ukiusoma sura ya 7, Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya 7, Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza, utaona gharika linaanza. Gharika inakuja. Gharika inaanza kupiga. Hapa ndipo sasa Yesu alifundisha kwa habari ya mifano kadhaa, lakini nikuonyeshe hii michache. Yesu akasema hivi, kuna aina mbili ya wajenzi. Mjenzi wa kwanza anaitwa ni mjenzi mwenye hekima, na mjenzi wa pili ni mjenzi ambaye anajenga pasipo hekima. Anayejenga katika hekima huwa anajenga juu ya mwamba, na anayejenga pasipo hekima anajenga juu ya mchanga. Na siku moja Yesu akaamua kufundisha kwa mfano. Wakati amewaambia wanafunzi wake watangulie katikati ya bahari ya Galilaya, yeye alikuwa ng'ambo ya bahari. Ghafla wakamuona Yesu anatembea juu ya maji. Ndio maana huwa kuna wimbo tunaimba, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Roho Galilaya. Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Roho. Amen. Wakati Yesu anatembea juu ya maji, Petro alisema hivi, ikiwa wewe ndiye Yesu kweli, hebu niamuru nije. Maandiko yanasema Yesu akamwambia Petro, njoo. Petro akashuka kwenye mashua, akaanza kupiga hatua juu ya maji. Lakini saa hiyo hiyo na Yesu yuko juu ya maji. Wote wanatembea juu ya maji. Wote wamesimama juu ya maji. Haleluya. Lakini ghafla Petro akaanza kuzama, lakini Yesu hazami. Nisikize kwa makini sana hapo. Yesu yuko juu ya maji, Petro anaanza kuzama. Waliojenga nyumba, aliyejenga juu ya mwamba, dhoruba ilipopiga nyumba yake ilibaki kuwa imara. Aliyejenga juu ya mchanga, nyumba yake ilianguka. Petro anazama, Yesu amesimama juu ya maji. Na ni maji yale yale ambayo mwanzoni alianza kutembea, ghafla akaanza kuzama. Kwa nini sasa? Kuna mahali unakwenda mambo yanaenda vizuri, kuna mahali mambo yako yanaanza kuyumba. Halo? Ukiwa ndani ya hii safari ya maisha yako, kwa nini kuna mahali mambo yako yanakwenda lakini baadaye mambo yako yanayumba kidogo? Petro akatembea juu ya maji, lakini ghafla yale yale maji ambayo alikuwa anatembea juu yake akaanza kuzama, lakini Yesu hazami. Na ni maji yale yale, bahari ni ile ile, eneo ni lile lile, wamesimama pamoja na Yesu. Alipoona anaanza kuzama, ndipo akapiga kelele akasema, Bwana, ninaomba uniokoe, maana naangamia. Halo, kilichomfanya Petro azame na Yesu hazamishwi na yale yale maji ni kwamba Petro tegemeo lake aliliondoa kwa Yesu, aliacha kumwangalia Yesu. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Mwanzo na Kutoka kwa habari ya Musa, Musa akaambiwa tengeneza nyoka wa shaba, mweke juu ya mti. Kila atakayemwangalia yule nyoka wa shaba atafanyaje? Ataokolewa. Kwa hiyo Musa alipomweka nyoka yule wa shaba juu ya mti, ilikuwa ni ishara ya Yesu Kristo atakuja kuwekwa juu ya msalaba, juu ya mti. Kila atakayemwamini na kumpokea na kutumaini nguvu ya msalaba ataokolewa. Haleluya. Bwana Yesu. Hebu sema, kuanzia leo napokea neema ya kumiliki mwaka huu katika jina la Yesu. Kuanzia leo lile agano la Ibrahimu likawe halisi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Lile agano la Ibrahimu likawe halisi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi nisikie amen.
Kanuni ya kutembea katika agano la Ibrahimu. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kanuni ya kwanza, andika kumpokea Kristo Yesu ndani ya moyo wako. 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 Kumpokea Kristo ndani ya moyo wako. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili tunaona Ibrahimu aliitwa na Bwana akatii, akaitika, akaambiwa nenda katika nchi nitakaye kuonyesha, huko nitalifanya jina lako kuwa kubwa na uwe na uzao mwingi sana, nitakufanya umiliki taifa ambalo si la kwako, nitakufanya umiliki mambo makubwa. Kwa hiyo Ibrahimu alitii, amen, akaondoka akaenda kama alivyoambiwa. Hiyo ni Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Lakini ukisoma Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili, tunaona baraka zinaanza kudhihirika kwa Ibrahimu kama alivyoambiwa na Bwana. Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili utaona baraka zinaanza kudhihirika kama alivyoambiwa katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Ibrahimu, yeye alitii. Baraka za umiliki zinaanza pale unapoanza kutii neno la Bwana na kutembea kwenye njia ya utauwa ya utakatifu. Baba wa milele, Baba wa milele, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele. Lakini ukisoma Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi wa 20 utaona Mungu anaamua kuweka agano na Ibrahimu. Agano ni nini? Agano ni nini? Mwanzo 14:17 hadi 21 unaona Mungu anaamua kuweka agano na Ibrahimu. Agano nini? Agano ni makubaliano. Agano nini? Agano ni makubaliano. Agano ni makubaliano baina ya pande zote mbili. Agano nini? Agano ni makubaliano baina ya pande zote mbili. Kwa hiyo wanakubaliana, tutafanya moja, mbili, tatu. Na baada ya agano huwa kuna alama ya agano. Ndiyo maana Nuhu aliweka agano na Mungu, lakini agano lile akaambiwa na Mungu hivi, ili kusudi agano letu liwe imara, lazima tuwe na ishara ambayo itakuwa inatukumbusha agano letu. Mungu akamwambia Nuhu hivi, tazama nitaweka upinde juu ya mawingu. Ule upinde, kila unapoona upindo wa mvua ujue hilo ni alama ya agano kati ya Mungu na Nuhu. Halo. Kwa mfano, wanandoa wanapoingia kanisani kufunga ndoa, huwa lile agano la ndoa huwa lina alama. Alama ni ile pete ya ndoa. Haleluya. Kwa hiyo kila anapoiona ile alama ambayo ni pete ya ndoa, anakumbuka agano la ndoa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Nuhu, kuanzia leo nimeweka agano na wewe, Baba wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 9 mstari wa 11 hadi wa 14, Mwanzo 9:11 hadi 17 utaona alama ya agano ambaye ni upinde wa mvua. Mungu ameweka agano na Nuhu. Mwanzo 9:11 hadi 17. Hiyo ni utaona Mungu ameweka agano na Nuhu, akamwambia huu upinde ndio nimeweka agano na wewe. Kuanzia leo nitakapouona ama nitakapoona alama hii ya upinde, sitaigarikisha dunia kwa maji tena. Kwa hiyo tunaona Mungu anaweka agano na Nuhu na Mungu anaweka agano na Ibrahimu. Agano la Ibrahimu ilikuwa ni kumiliki katika nchi. Hebu sema kumiliki katika nchi. Sasa Kristo Yesu alikuja kutuingiza sisi kwenye agano la Ibrahimu la kumiliki katika nchi.
Nimeanzia kuanzia kwa Adamu, nikaja kwa Nuhu, na kuja hasa kwa Ibrahimu mwenyewe. Kumbuka Shemu alikuwa ni mtoto wa Nuhu, ambaye Shemu alikuja kumzaa Mzee Tera. Mzee Tera ndiye aliyemzaa Ibrahimu. Ibrahimu yeye ndiye ambaye akalipokea agano la kumiliki katika nchi. Ambaye ili agano la kumiliki katika nchi, Mungu alimwambia Ibrahimu hivi, kumbuka nchi hii niliyokupa wewe, utalala, utakufa, lakini uzao wako utakuja kumiliki hii nchi. Lakini kabla hawajamiliki watakwenda utumwani miaka 400, na taifa watakalotumikia mimi nitaliadhibu hilo taifa na nitasababisha wamiliki miliki zao, na watarudi hapa na mali ya kutosha. Baraka hii ya maagano hili ilikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli, ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli, Ibrahimu na uzao wake. Lakini sisi watu wa mataifa tulikuwa hatumo kwenye hili agano la Ibrahimu. Ndio maana Yesu alipokuja, kazi ya kwanza kutuokoa kutoka kwenye anguko la Adamu na kuturudisha kwenye neema ya wokovu, na kazi ya pili ya Yesu kutuingiza kwenye agano la Ibrahimu. Sisi watu wa mataifa tuweze kuwa na uhalali wa kutembea kama ambavyo alitembea Joshua wakati wa kupigana vita. Wakati wa kupigana vita alipokuwa porini, maandiko yanasema hivi, mvua zilimiminwa, mvua za mawe zikawapiga watu. Kwa nini? Kwa sababu Joshua alikuwa na agano la Mungu wa Ibrahimu. Joshua alikuwa anatembea katika agano la umiliki la Ibrahimu, ambaye Joshua alipokea kijiti kwa Musa, ambaye Musa ndiye ambaye aliwatoa wana wa Israeli baada ya Mungu kusema hivi, nitawapeleka uzao wako Ibrahimu utumwani, watatumikia miaka 400, ambaye ndio walikuja kuingia Misri kwenye utumwa wa Farao. Waliingiaje? Baada ya Yakobo. Kumbuka Yakobo ni mtoto wa Isaka, Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu ndo aliweka agano na Mungu la kumiliki katika nchi. Ibrahimu akaambiwa uzao wako utamiliki nchi hii katikati ya ile agano ambayo tumeweka, lakini watakwenda utumwani Misri. Hebu nikuonyeshe walikwendaje utumwani Misri. Haleluya! Kama tuko pamoja nisikie amen. Nimeanza mbali ili kusudi unielewe vizuri, na kesho usiache kufunga, itakuwa baraka kwa jina la Yesu. Mwaka huu lazima umiliki kwa jina la Yesu. Mwaka huu lazima umiliki kwa jina la Yesu. Kwa hiyo baadaye tunaona Mungu ameweka agano na Ibrahimu. Utajuaje? Ukisoma hiyo Mwanzo haya ya 14, 17 hadi 21, Mungu anaweka agano kivipi? Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia, kwa kuwa umewapiga wale wafalme wanne, akampa divai, akampa na mkate. Alafu Ibrahimu akatoa sehemu ya 10, akatoa fungu la 10 kwa Melkizedeki ambaye ni mfalme wa Salem. Mfalme wa Salem maana yake kwamba ni mfalme wa Yerusalemu, ni mji wa amani. Mfalme wa Salem maana yake kwamba ni Yerusalemu ya sasa. Ama haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu akaweka agano na Mungu, alafu baadaye Ibrahimu akalala, lakini ameambiwa hivi, uzao wako utamiliki nchi, lakini utakwenda utumwani, watatumikia miaka 400. Miaka 400 ni vizazi vinne, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Haleluya. Mwambie jirani yako usiogope, ahadi ya Mungu ni kweli na amina. Kama wana wa Israeli walikaa miaka 400 na Mungu akawatoa, wewe ule mwaka uliokaa mmoja, hii ni zamu yako. Usivunjike moyo. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Kwa hiyo wakaingia agano Ibrahimu na Mungu. Baadaye Ibrahimu akafa, Isaka akalihuisha ile agano. Ndio mtu mwenye agano, hata kama uinue vita gani, huwezi kumshinda. Ibrahimu alipokufa, agano likawa hai kwa Isaka. Isaka, kwa wale wasomi wazuri wa Biblia, ukisoma Mwanzo 26, hiyo sura 26 yote, utaona mfalme alipoinuka kupigana ama kumpinga Isaka. Amen. Lakini hakufanikiwa. Hakufanikiwa ni kwa sababu agano lilikuwa imara kwa Isaka. Isaka na yeye Agano lile akalihuisha kwa Yakobo. Yakobo akawa anatembea kwenye agano. Labani alipotamani kubadilisha mshahara wake alishindwa. Kumbuka, mtu anaota ndoto, anaambiwa usiogope Yakobo, ona mabeberu kutoka mbinguni wanawapanda hao wanyama, na ona wanyama wanaozaliwa wenye madoadoa na maraka maraka. Haleluya! Yaani alisaidiwa na mbingu, wanyama walikuwa wanapokea mimba kutokea kwenye livrana mande. Aya. Mungu nakubariki mwaka huu katika jina la Yesu. Mungu nakubariki mwaka huu katika jina la Yesu. Hebu tafakari, yani mtu mbingu, yani mabeberu kutoka mbinguni. Hivi hapa mimi nitauliza, hivi Jehova, hawa mabeberu walikuwa ni wa aina gani? Haleluya! Baba wa milele, Baba wa milele. Ukisoma Mwanzo 31 yote hiyo utaona vile ambavyo mabeberu walitoka mbinguni ili kumpigania mtu mwenye agano na Ibrahimu, agano la kumiliki. Maana kwamba Labani alikuwa anataka kuzuia Yakobo asimiliki baraka zake, asipate mali zake, asipate wanyama wake. Mungu aliingilia kati. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa waliingiaje utumwani Misri? Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Yakobo baadaye akaota ndoto, nyota 11 zimeanguka miguuni pake, na akaona masuke yameanguka katika masuke yake. Akamwambia baba yake kwamba nimeota 1 2 3. Kaka zake wakaanza kumchukia, kwani kwa sababu zile ndoto zake. Baadaye ikabidi huyu Yusufu wamchukue ndugu zake wamuuze Misri, wamuuze. Walipomuuza Misri, akanunuliwa na mtu mmoja anaitwa Potifa. Potifa akamnunua Yusufu, akawa anakaa naye pale, anafanya kazi zake. Lakini ndani ya moyo wa Yusufu alisimama na Mungu, alitembea kwenye njia za Mungu, alikuwa ameliweka neno la Bwana moyoni mwake, alikuwa anatembea katikati ya makusudi ya Mungu. Ndiyo maana wakati yuko Misri kwa Potifa, maandiko yanasema Potifa akaona kila anaoligusa Yusufu kwa mikono yake linafanikiwa, akaamua kumfanya awe bosi katika nyumba yake yote, katika miradi yake yote, katika mifugo yake yote. Sasa kumbuka, aliuzwa na ndugu zake. Baba yake mzee Yakobo akamlilia kweli kweli, akadanganywa mtoto wako ameliwa na simba, lakini kumbe aliuzwa. Ndipo baadaye ikatokea njaa mahali ambapo alikuwa anakaa mzee Yakobo na ndugu zake na Yusufu. Wakasikia Misri kuna chakula tele. Ndipo mzee Yakobo akawatuma kaka zake na Yusufu, nendeni Misri, nimesikia kuna chakula. Walipokuja Misri wakakuta yule ambaye anamiliki magala yote ya chakula Misri ndio yule ambaye walimuuza, ndio ndugu yao ambaye ni Yusufu. Ndipo baadaye, kwa sababu ya muda wangu, ndipo baadaye Yusufu hakuwasahau ndugu zake, ila wao walimsahau. Mtende wa mabaya huwa asahau, anayetenda anasahau. Haleluya, haleluya. Ndipo baadaye wakashangaa wanaporudi, zile fedha ambazo walienda kununua chakula zimo katika magunia yao, na wana kikombe cha mfalme. Kumbe ni mtego ambao waliwekewa na Yusufu. Yusufu akawaambia, jamani, ili kusudi hii kesi ishe, nendeni mkamlete na ndugu yenu na baba yenu. Ndipo baadaye baba yake na Yusufu akaja Misri na akatoka pembeni akaenda akalia, akanawa uso, alafu akarudi akawaambia, jamani, yule ambaye mlimuuza Misri ndiyo mimi Yusufu ambaye mlimuuza Misri kwa vile vipande vya fedha. Mungu ameniinua, amenipa kumiliki katikati ya nchi ambaye si ya kwangu. Mwenye agano ana nguvu ya kumiliki hata katikati ya mahali ambako wengine wanasema hawezi kumiliki, kwa jina la Yesu. Kama ambapo Mungu alimpa Yusufu kumiliki, ndipo ambapo anakupa hiyo neema na wewe leo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kumiliki, mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ndipo Yusufu akawaambia ndugu zake, jamani, ndo mimi.
Andiko likatimia sawasawa na ndoto yake. Wale ndugu zake wakanyanyuka kwenye viti vyao, wakaacha vyakula vyao, wakapiga magoti mbele ya mdogo wao, wakasujudu mbele ya mdogo wao, wakamwambia, ndugu yetu, usituue, usilipize kisasi. Ninaona mwaka huu maadui zako watatunzwa, watakuwa na afya njema, alafu Mungu atakuinua katikati yao, utamiliki, na katikati yao utainuka, na katikati yao utakuwa na ushindi katika jina la Yesu. Wakati wao wanadhani ya kwamba unakwenda kuangamia, watashangaa ndo unazidi kuinuka zaidi, unazidi kumiliki zaidi, unazidi kuchanua zaidi. Ninaona wewe ambaye ulipigwa vita mwaka jana, mwaka huu wala usiogope katika jina la Yesu. Na wote ambao walikupiga vita mwaka huu usiwachukie, wala mwaka huu usiombee wafe, wala usifanye maombi ya kuwachinja na kuwaua. Mwaka huu wewe waombee wawe na mashavu, wanenepe kabisa, wawe na afya njema, alafu waone wema wa Mungu ambao unaachiliwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hapo ndipo watajua ya kwamba Mungu ameweka agano na wewe la kumiliki mwaka huu katika jina la Yesu. Hapo ndipo watatambua ya kwamba Mungu ameweka agano na watoto wako, hawatafeli tena katika jina la Yesu Kristo. Usife moyo, usife moyo, usife moyo. Hata kama mwaka jana ulikwama, lakini sio mwaka huu. Hata kama mwaka juzi ulikwama, lakini si mwaka huu. Kwa nini nasema si mwaka huu? Mwaka huu ni mwaka wako wa kutembea katikati ya agano la baraka la Ibrahimu, ambaye ndani mwake kuna kumiliki katikati ya nchi. Ninatabiri umiliki mwaka huu kuanzia Januari hii. Hautamilikiwa, bali utamiliki baraka, utamiliki uzima, utamiliki uponyaji, utamiliki ushindi, utamiliki kibali. Nione mtu anayesimama anayesema amen. Sema amen. Pokea neema ya kumiliki kwa jina la Yesu. Wagonjwa wote, wagonjwa wote, kimbia mbele, kimbia mbele. Reketeleketiakatakayatakayaba sandokosakatakalakababababa remosakatakuliwa. Naachia moto wa kufunguliwa, naachia moto wa kufunguliwa. Aliye mgonjwa ndani ya mapafu, ndani ya moyo, ndani ya kifua, pokea uzima leo, pokea uzima leo, pokea uzima leo. Reba baba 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 baba, nawasha moto ndani ya tumbo, nawasha moto reba baba baba baba, nawasha moto ndani ya tumbo. Hama kuanzia leo. Iba baba baba, shateria baba baba, hama kuanzia leo, sheteria baba baba, hama kuanzia leo. Roho za mateso, roho za magonjwa, roho za udhaifu, roho za mahangaiko, roho za magonjwa, anza kutangaza kila nguvu za giza, toweka, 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 toweka. Achia familia yake, achia watoto wake, achia hii boma, achia familia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toweka kuanzia leo. Repa pa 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 pa, repa pa pa pa, ondoka kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, ondoka kuanzia leo, ondoka kuanzia leo, achilia moto. Sheteria baba waliokaa kwenye familia, wewe hama, repa pa pa pa, hama kuanzia leo, repa pa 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 pa, heria pa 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 pa, hama kuanzia leo, repa pa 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 pa. Iketeria batu Jesus akataya kwa damu ya mwana-kondoo hai, ninavunja, ninavunja, ninavunja kila agano lao, navunja kila agano lao. Wewe vunja agano lako. Huyu ameshahamishwa kutoka kwenye agano la giza, kutoka kwenye agano la giza, ninamhamisha leo, namhamisha leo kutoka kwenye nguvu za giza. Re pa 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 pa, re pa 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 pa, era pa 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 pa, era pa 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 pa. Nguvu za giza hama kuanzia leo. Achia hii familia, achia hii familia. Wewe uliofanya vita juu ya familia ukawamiliki kuanzia leo, ninaachia uponyaji, naachia uzima. Tena Bwana atakubariki uingiapo na utokapo. Toweka kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Toweka kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu za giza toweka, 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 toweka. Hama kuanzia Yesu Kristo. Achia re baba baba, shete ya baba baba, peri ya baba, hama, hama kwa jina la Yesu Kristo. Re pa pa pa, hama kuanzia leo. Re pa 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 pa, heri ya pa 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 pa, ripa seteli ya tusa shanda kapa liketi ya tusa shando kosakataya reketeli ya taya zando kotorobratia yando kosakapa, nyota yako iachiliwe, achia kwa jina la Yesu Kristo. Na washa moto misingi ya kipepo naivunja leo, naivunja leo, mateso, magonjwa nayaondoa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, kila mamlaka za giza ninaziangusha leo, naziangusha leo, tawala zao, falme zao.